Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia and big thanks kwa ambaye umeendelea kuwa na sisi kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma na umeendelea kuwa na sisi. It's a new week, new day, new hustling. Inabidi tuendelee na mapambano, tupambane ili tuweze kupata ule mkate wa kila siku, watoto waweze kwenda shule, na kama ni mama yuko pale nyumbani aweze kusumbua mtaani kwa kubadilisha badilisha mboga zile, si unajua eh. So karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu na shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Tuko na story ya Tanasha Donna Oketch, Mrs. Naseeb, Mrs. Diamond Platnumz, mkamwona Bi Sandra, wifi yake na Esma Platnumz, mkamwona mzee Dudu la Yuyu. Aga. Bwana Tanasha amedropisha wimbo wake. Kama unakumbuka tulikuletea story baada ya Tanasha kwamba kipengele alikuwa na alert na kutuambia kwamba hivi karibuni ataachia wimbo wake mpya. Hakusema unakwenda kwa jina gani, lakini that time alikuwa akisema tu kwamba nitaleta new bang, itakuwa hot kinoma noma. Yaani kweli ni hot kinoma noma, watu wameshaanza kuikubali, ma comments, ma like kama yote, watu wanasema ah, kweli Diamond waga hajawahi kuchagua vibovu. Diamond anachagua wanawake fulani hivi wale watamu wa sukari, kuanzia kwenye vitu vyao vya ndani anavyosemaga yeye mpaka kwenye uimbaji wao. So leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019 rasmi Tanasha Donna ameachia new song na amesema tu amewaomba watu wapite katika YouTube channel yake waweze kwenda kudropisha comment kule, kuview, kumuongezea ma viewers manini na nini na nini. Kwa hiyo ni support kwa ambaye unamsupport Tanasha, kama wifi yako, kama shemeji yako, kama rafiki yako, kama shabiki wa muziki wake, unaweza kupita kule. Alianza kuposti ki video clip fulani hivi kifupi katika Instagram page yake, baadaye akaja kuposti ile artwork ambayo inamuonyesha yeye na yule mtu ambaye ameshirikiana, wimbo unakwenda kwa jina la Radio. Aliandika hivi: if you a raw dance hall reggae type love like as a Kenya lover, you are love this one. Radio is official out, check the link on my bio. And Baraka Jacuzzi. Baraka Jacuzzi ndio mtu ambaye ameshirikiana naye katika ngoma hiyo, na akamwandika pale produced by fulani fulani, lakini directed by fulani fulani, powered by nani na nani, watu ambao wamemsupport. So akawa amewataja pale, ikiwepo radio yake ya NRG Radio iliyoko pale mjini Mombasa nchini Kenya, na akashukuru mashabiki, akaomba waweze kwenda kule katika peji yake waweze kumsupport. So ameandika vitu vingi sana, lakini shout out kwa Tanasha. Unajua mtu anapoamua na kujielewa anaweza kafaa pia sehemu gani nyingine tu, mashabiki tu ni kutoa support. Tunafahamu kwamba Tanasha ni mtangazaji wa radio, anatoka katika kituo cha radio inaitwa NRG Radio, iko pale mjini Mombasa nchini Kenya. So kwa hichi kingine ambacho anakifanya ni kitu kizuri sana na cha kumpongeza, kwa sababu ukiwa hutakiwi tu kuwa mtu sehemu moja, unatakiwa uwe na sehemu nyingi, huku unaimba, huku unatangaza, huku unatangaza, labda unauza biashara ya viatu, unauza biashara ya chakula. Maisha yako tofauti sana, unajua eh. Kuna muda mwingine katika kutangaza sauti inakuja inagoma, inatokea sasa sauti imegoma, inabidi ukafanye biashara nyingine, ukafanye vitu vingine. So big shout out kwa Tanasha, ameweza kuchanganua na kwenda na wakati, kwa sababu maisha yako lesi mzee, lazima upambane ili maisha mengine yaweze kuendelea. Actually, kama unakumbuka Diamond Platnumz pia aliweza kutuambia Jumatatu Tanasha ataachia video yake. Sasa tunaona Diamond ameanza kuwa mkweli, kwa sababu Diamond amekuwa kama vile ana uongo fulani hivi, lakini interview yake ambayo alifanya tarehe 23 ya mwezi huu wa 4 katika kituo chake kile cha Wasafi FM, alivyoulizwa kuhusiana na Tanasha na akasema kwamba ni kweli kuna mambo yaliingiliana na ilibidi kwanza Tanasha amwache yeye aachie ngoma yake ya The One, alafu ndo ije ifuatie ngoma ya Tanasha. Kwa hiyo akasema Jumatatu itatoka, na ni kweli Jumatatu imetoka, lakini bado watu wanaendelea kujudge. Diamond hajasupport mpaka dakika hii tunakuletea story hapa. Ukipita katika YouTube, ukipita katika Instagram page ya Diamond Platnumz hajasupport ngoma ya Tanasha. Ndipo ambapo maswali mengi yamekuwa, kwa nini mpaka dakika hii hajapost hata ile artwork, kupost hata kile video clip kifupi. Lakini Tanasha yeye alimsupport baada ya kutoa The One, alicomment pale, alipost katika Instagram page yake. Kwa nini Diamond ameendelea kukaa kimya? Kwa hiyo maneno ya mashabiki yamekuwa hivyo, wengine wamekuwa wanaongea yao, lakini hatuwezi kujua. Unajua Diamond hayupo nchini Tanzania, alienda Korea kufanya ile show yake, so maybe la bado amelala au imekuwaje, tutaona baadaye itakavyoendelea. Lakini mwisho wa siku, big shout out kwa Tanasha kwa kile ambacho amekifanya. But anyways, comments zimekuwa ni nyingi sana mshikaji wangu, kila mtu anazungumza anachokiweza, kila mtu anazungumza Unachokiwaza. Eti kwa upande wako utuambie. Kuna baadhi ya comment ambazo zinasema kwamba light kama Hamisa angekuwa kama Tanasha basi Hamisa angekuwa ameshafika mbali. Sasa hili swali mimi nimeshindwa kulielewa peke yangu, nikasema nije tuzungumze na wewe, unaweza kutuambia. Unadhani ni kweli uimbaji wa Tanasha na wa Hamisa uko sawa? Ni vitu mimi naona kama kuna utofauti, lakini sijui wewe utaona kuna utofauti gani. Mimi naona kuna utofauti wa muziki. Wimbo wa Tanasha ni kama reggae fulani hivi, ila Hamisa kama vile anaimbaga ile bongo flavor fulani hivi, R&B fulani hivi kitam kitam. Lakini pia wimbo wa Tanasha ni mzuri na nyimbo za Hamisa ni nzuri. Hebu kwa upande wako utuambie, unadhani ni nani ambaye anaweza kumpiku mwingine au ikawaje? Kwa sababu comment zimekuwa tofauti sana. Kwa upande wa Diamond Platnumz amewahi kuulizwa kuhusiana na wanawake zake kuimba, anasema ni kitu ambacho amekuwa akipendi, lakini kuna muda mwingine maisha yapo. Unajua maisha yana tofauti. Leo Tuma yupo mwendo kasi, kesho Tuma ataondoka, ataenda labda kufanya kazi na mtu mwingine. Ni maisha tu. Leo Tuma yuko hapa, kesho atakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo huwezi kujua. Kuna kitu alikizungumza miongoni mwa swali ambalo aliulizwa katika ile interview yake, alivyoulizwa kuhusiana na wanawake zake kuimba, akasema ni kitu ambacho hakipendi sana, lakini anajikuta na yani kwa Tanasha inabidi amwache kwa sababu Tanasha ni binti mwenye umri wa mdogo sana. Kwa hiyo kama endapo atamzuia kufanya muziki, kuna leo na kesho wameachana. Kama ndoto yake ilikuwa ni muziki, atakuwa amevunja ndoto yake. Kwa hiyo akaona tu bora amwache aimbe na atamsupport kama vile ambapo atatoa ngoma, akihitaji connection za watu mbalimbali ataweza kumsupport, kwa sababu sasa hivi wako wote katika mahusiano. Sasa comment zimekuja kwamba kama ulisema utamsupport, mbona mpaka dakika hii bado hujapost katika peji yako? Watu wamekuwa wakihoji hivyo, wengine kama wakimtukana, wengine wanasema ni selfish kwa wanawake, ni mbinafsi kama ambavyo labda amekuwa kwa Hamisa. Lakini twende mbele turudi nyuma. Hamisa anaanza kuimba akiwa ameshaachana na Diamond Platnumz. That time inatoka Madam Hero, Hamisa alikuwa ameshaachana na wanasema kwamba Hamisa alipoachana na Diamond Platnumz ndio sababu ya kuitoa Madam Hero. Sasa kama hizi comments zitaendelea kuwa hivyo, I don't know watakuwa wanamgusa Diamond kwa namna gani, lakini kila mtu ana comment yake. Wanasema kwamba alivyoahidi kwamba ataweza kumsupport, lakini mbona Hamisa mpaka leo hajawahi hata kuposti katika peji yake kwamba Mama Dylan ametoa ngoma twende tukamsupport, na tunajua ana mahusiano mengine, labda kwa Hamisa imekuwa ni sababu hiyo. Je, kwa Tanasha wapo wote katika mahusiano, ni kweli hata msupport au itakuwaje? Hebu dropisha comment yako tuambie. Tuachane na hiyo pia, lakini je, kwa upande wa Hamisa na Tanasha unadhani nani ambaye anaweza kuja kuwa mkali zaidi ya mwingine? Watu wametoka kumlinganisha officially na Hamisa, nao wamehamia kumlinganisha Tanasha na Hamisa. Bwana wewe, kwani tukimlinganisha Tanasha na Zari kuna kipi kitaharibika? Hebu tuambie bwana. Hata Zari ni msanii bwana, acheni kuzingua. Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Welcome back again katika YouTube channel yetu, and big shout out kwa ambaye umeendelea kuwa na sisi. Karibu tena, ujisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Tuma, endelea kuwa na sisi upate mastori mengi mengi mengi. Karibu.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, Habari kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.